Hadi sasa ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye nje ya Nigeria ambaye hutrend zaidi anapoachia ngoma, kwa sababu unakumbuka miezi kadhaa iliyopita alitrend sana huko Nigeria baada ya blog moja kuorodhesha nyimbo ambazo wanasema kwamba ziko inspired na nyimbo za Nigeria, ikawa ni topic kubwa sana mpaka Tunde akaiweka. Sasa hivi tena amerejea kwenye headline kule Nigeria katika mjadala kwenye page nyingi za huko Nigeria, zikiwemo hizi hapa mbili. Hii hapa ni official HIP ama Hip TV ambayo ina followers milioni 5.1. Ni TV kubwa sana hii ya huko Nigeria ambao wameweka hii hapa video ya location ambapo Diamond alikuwa na shoot video ya Commando aliyoshirikishwa na G-NAKO. Lakini Not Just Okay vile vile blog kubwa kabisa ya Nigeria ambayo ina followers milioni 1.8 na yenyewe pia imeweka hii video. Sasa wanachokiongelea hapa HIP TV ama Hip TV wameandika Diamond Platnumz out here giving us Asake mixed with a touch of Burna Boy vibes. Kwa hiyo wanachosema hawa Hip TV ni kwamba Diamond yuko hapa akiwapa namna ambavyo Asake hufanya ama huimba, lakini pia na vibes zake Burna Boy. Unakumbuka nilikuwekea yule jamaa mwingine kule Twitter, yeye alisema kwamba muonekano huu wa Diamond ni kama Burna Boy influence. Hawa Not Just Okay pia wakasema hivyo hivyo, someone said it's giving Burna Boy and Asake. Alafu akaweka hizo emoji hapo na vitu kama hivyo na pamoja na hashtag. Sasa comments nyingi sana kutoka kwa Nigeria na hata wabongo. Mimi nimetagiwa sana siku ya jana, nasema tu nilikuwa na kazi tofauti nikashindwa kuifanya jana, lakini kuanzia jana ni kwenye page yangu nimekuwa nikitagiwa sana kwenye hizi page mbili wakiniambia Sky, njoo uone wa Nigeria wanachokisema. Comments tofauti tofauti. Kwa mfano huyu anasema why am I seeing Lil Wayne Abi A Day pain me? Kwa hiyo huyu anaonekana kwamba anasema haoni hicho ambacho vibe hizo anazosema, namuona zaidi Lil Wayne hapo. I too love this guy, smart ASF. Diamond is the best than all your artists. Huyu hapa anamtetea, anasema kwamba Diamond ni msanii bora zaidi kuliko wasanii wenu wote wa huko Nigeria. Mwingine anasema a very good copycat and sampler, I like it though. Every time I see him I just remember young famous and ameikosea kuiandika, ameandika young African famous, ni young famous and African. This guy is taking over. Huyu anasema Platnumz always brings vibes. The guy don't watch say vibes tire. This guy can copy for Africa. Anasema bado hamjasema, yani mpaka mseme. Huyu mbongo huyu. Kama ambavyo nimesema, bongo pia wamejaa sana kwenye hizi comments wakimpambania. The biggest artist in Tanzania now copycat. Half of these songs are just Nigerian music that he can translate to their own language. So anasema kwamba nyimbo nyingi za Diamond huwa ni kubadili nyimbo za wa Nigeria. Unasema this one just wait, make Niger artist them drop hits finish. He go just go the top list, choose the most trending ones and remix with him language. Dress pre-square, blending Asake and Burna Boy vibes. Only one person, where one. So huyu anachosema tu ni kwamba jamaa huwa anasubiri nyimbo za Nigeria zikifanya vizuri, zikiwa zina trend, anaziremix kwa lugha yake, kwa maana ya Kiswahili, na kwamba muonekano wake au jinsi alivyo yeye ni P Square, unawachanganya Asake na Burna Boy, afu ni mtu mmoja. Kwa hiyo anakubaliana na wale wengine wanavyosema. Mwingine anasema Burna Boy is the sampling machine, you have never posted him. Don't stop this shit to our icon. Okay, huyu ni Mtanzania anasema kwamba Burna Boy ndio bingwa wa kusample nyimbo, mbona huwa hamumsemi? Achaneni na Diamond wetu. Mwingine anasema Diamond have been a god for a long time. Most of you all don't even know him. He's been balling for a very long time before a lot of our favorite artists in Nigeria. Huyu ni Mnigeria anamtetea Diamond, anasema kwamba Diamond amekuwa greatest of all time muda mrefu sana. Wengi wenu hamumjui. Amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu hata kabla ya wasanii wenu wakubwa mnaowapenda Nigeria. So huyu ni Mnigeria anasema hivyo, maana kwamba wengi wanamchukulia poa, na kiukweli ukiwatoa watu kama kina P Square na wengine wasanii wengi sana, au labda Davido, Wizkid, wasanii wengi ni wadogo zake na amekuwa akifanya hivyo vizuri kwa muda mrefu. Hicho ndicho ambacho anakisema huyu jamaa. Huyu anasema he's known for copying since his career. I love the fact that he's blending completely for business sex, even though he would have remained original. Mwingine anasema I heard na mapiano Asake and Fuji in those short few seconds. Alafu kuna hii hapa ni GIF maarufu sana ya huyu mama, kama vile ana sonya hivi. Nimekuwa ikitumiwa sana hii na wa Nigeria kwenye posti zao. Someone please help me with an amount. Okay, huyu anaweka Ombi jingine. Alafu nyie mnazingua bana, asifanye kitu Diamond tikakopi Nigeria, azifu hii dunia ipo Nigeria tu, kwendeni zenu huko. Tena anaongeza anasema kwamba acheni zenu bana boya, kwanza huyo gorila wenu mshamba. Kwa hiyo anasema imitation is the sincerest form of flattery. Not too long ago maintained and many other Nigerians sampled American R&B and hip hop. Today, American superstars sample our of own guys. Leave Diamond a beg. So huyu hapa anamtetea kwamba hata ninyi pia mmekuwa mkichukua nyimbo za Kimarekani, lakini pia Marekani wamekuwa wakisample sasa hivi nyimbo zao. Kwa hiyo wamwache Diamond kwa sababu kwa yeye anaamini kwamba sio kitu kipya ambacho Diamond anakifanya. Mwingine anasema this guy is very wise. He often copy everything Nigerian artists are doing. He will dish it to his country people and they call copycat creativity. Anyways, is cashing out big time. Asake wa Tandale, aibu kweli. Mbongo mwingine anasema huyo. It is obvious creative omo, anyone can inspire anyone in music, and music is not owned, it given. So when you sing, sing to inspire others, then you have achieved something. So huyu anamtetea vile vile Diamond kwamba ni kitu cha kawaida. Mtanzania tena huyu anasema he's too hot to handle, that's why you busy talking. He is water by any means you go bath, drink or cook with. Abeg abeg, hiyo ndo komando komando komando. So Mary yeye anamtetea Diamond, anasema kwamba ni wa moto, ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa utayapikia. Komando ndo hiyo inawaingia, anasema hivyo. Diamond Platnumz is doing his best, he's not copy any artist. Yani maana hakopi msanii yote. Kila kitu mnasema na day kawatukana hapa. Now all Nigeria sound this one, don't copy. You're talking about copying even Kanye samples beats. It's off pure inspiration and he's killing it. So just enjoy the vibes. Anamtetea anasema kwamba hata Kanye amekuwa akikopi, kwa hiyo ni inspiration tu na anafanya vizuri, kwa hiyo ni kama vile mwacheni. I wish this guy do more English lyrics, believe me, na biggest cause man always sound special. Love Simba. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii page imeweka mtazamo kwamba Diamond ana vibe kama Asake changanywa pia na Burna Boy, lakini unaona kuna mitazamo tofauti tofauti. Kuna wa Nigeria wenyewe ambao wanamkubali Diamond na kusema kwamba anachokifanya sio kitu kipya, kwa sababu hata wasanii wetu pia wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond amezoea akisubiri nyimbo zinazofanya vizuri Nigeria, alafu anazifanya kwa style yake na kwa Kiswahili. So hizo ni comments kutoka kwenye page ya Hip TV. Twende kwenye Not Just Okay, comments zinasemaje? So huyu hapa anaitwa Blessed Tila anasema mnataka kusema, akaweka emoji ya kucheka. This guy, as long as we keep making music in Nigeria, he's good to go. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba kama wa Nigeria ataendelea kufanya muziki, maana yake yeye ataendelea kuwa relevant kwa sababu atakuwa anachukua nyimbo zao. King of sample, copy and paste. My guy just they do copy and paste go. Anasema yes with say vibe sound, photocopy co easy, wrap it up G. Anasema Asake Platnumz. Mwingine anasema well dressed in banner singing in Asake, nobody copy Rich Diamond. Comments ingine anasema this guy has been living off Nigerian artist since his career without giving any credit and he's so proud of it. This one is definitely looking up to Niger boys. Huyu anasema una never know Diamond. Fact is this guy is the most hardworking African artist. He does anything, imitates anybody and keeps it going. I love his resentment, but he's still very original at his own music. I just love his awesomeness. So huyu anasema kwamba ni moja kati ya wasanii wanaofanya sana kazi Afrika, wachapakazi, hardworking. Anafanya kila kitu, anamwiga kila mmoja na anaendelea kufanya hivyo, lakini anachosema anapenda jinsi ambavyo amekuwa akiendeleza vile vile original wake kwenye muziki wake, na anapenda upekee huo. This guy need to arrest now. Make una leave He just translating Nigerian music to his people. Thanks Diamond for representing Nigeria and Tanzania. On the contrary, I think this guy is very intelligent and hardworking sharp. He has put his name on the map by following the trends. To come from East Africa and imitate Nigerians, it isn't an easy thing. Huyu jamaa anauma na kupuliza vile vile kwamba anamsifia, lakini anaendeleza kusema kwamba amekuwa akichukua test za nyimbo za Nigeria. This guy doesn't have his own identity, but they still hear him because he's a diluted, watered down version of Afrobeat's favorites for now. So anachosema ni kwamba hana Utambulisho wake mwenyewe na kwa sababu amekuwa ni kama version ya chini ya wasanii wa Nigeria ambao wanafanya Afrobeats. Hebu mtuambie anamkopi nani? Asake au Burna Boy au P Square au Quavo Hancho, hamueleweki anamkopi nani kati ya hao? Mbongo huyu ameweka comment yake akaweka emoji ya kucheka. At least make he buy original chains. Diamond is not by force. Buy gold Cuban if you can afford VVS diamonds. This one a copycat. We all know the original copycats are. It's Nigerians. That's Amapiano. It's the original South African. Shoes are Timberlands, not made in Nigeria. Neither the bomber jacket. So huyu hapa amewachana akiwaambia kwamba tunajua watu maarufu kwa kukopi ni wa Nigeria, kwamba hii style ni Amapiano na asili yake ni South Africa, sio yenu nyinyi wa Nigeria. Na hivi viatu ni Timberland, havijatengenezwa Nigeria, na hilo jacket sio lenu. Sasa mnachosema kwamba amekopi ni kitu gani? Bigger than all Nigerian artists combined, you should rest. Huyu amesema hivyo na hii imepata replies nyingi sana. Very soon this guy will adopt a Nigerian name. Looks like it. So kama ambavyo unaona comments nyingi, na ndio hivyo kwamba Diamond, pamoja na kwamba hizi discussion katika hizi blog au page za Nigeria zinakuwaga ziko negative, lakini ndio msanii pekee kutoka nje ya Nigeria ambaye amekuwa akipata hizi mijadala mbalimbali kwenye peji zao. Kwa wale ambao wanafuatilia peji za Nigeria, wanaongeaga mambo yao peke yao, hawajali nchi nyingine zinafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini inapokuja kwenye nyimbo za Diamond, mara nyingi ndio hivyo, huwa wanazichukua na kuzijadili wakisema kwamba anaiga nyimbo zao. Wanasema kwamba there is no bad publicity, kwamba hata kama mtu ukimsema kwa ubaya, as long as mmemweka kwenye mjadala wenu anakuwa mkubwa na mnamfuatilia. Na ndio maana hivi ni vitu ambavyo Diamond huwa havijali sana, kwamba labda mind au ajisikie vibaya. Siku zote huwa anaviacha kimya tu, kwa sababu kwake yeye vinamfaidisha. Sababu ukiangalia hakuna msanii mwingine yeyote katika nchi za Afrika Mashariki ambaye huwa anajadiliwa Nigeria zaidi ya wao wenyewe kujadili mambo yao. Kwa hiyo inaweza kawa ni faida pia kwake, pamoja na kwamba sio kitu kizuri kupewa shutuma kama hizi siku zote, lakini kwake yeye jina lake ile brand inazidi kuwa kubwa, kwa sababu kama ni biashara inazungumziwa zaidi kuliko biashara zingine. Lakini niambie wewe umeonaje kama wanachokisema wa Nigeria ni sahihi, na je, kama ni mtazamo wako utakuwa ni upi? Kama wewe pia ungekuwa miongoni mwa wanao comment hapo ungesemaje? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.